Ndugu zangu, leo tuna simu hizi tunazitumia, kila mmoja ana simu yake na ubora wake na aina yake na kampuni ambayo ameipenda yeye mwenyewe na ukubwa wa simu yake. Leo inafikia wakati kuna watu atakapokuwa tu ametangazwa, taarifa imetoka, bwana fulani bini fulani, inna lillahi wa inna lillahi rajiuni, maanake hatuko naye sasa.
Inna ilaihi rajiun.
Sasa ile simu siku zote unapokuwa mimi na wewe tumetangulia mbele ya haki, simu zetu huwa wanakabidhiwa wale ambao wengine wanakuwa ni warithi sasa, kwa sababu wewe haupo tena ndugu yangu, ushatangulia mbele ya haki, maanake simu yako anayo mrithi wako. Sasa inategemea yule ambaye atakayekuwa nayo hiyo simu yako. Inawezekana kuna wengine baada ya kuwa tumeshaondoka simu zetu wanakabidhiwa wake zetu. Kuna wengine tunapokuwa tumetangulia mbele ya haki simu zetu wanakabidhiwa baba zetu. Inawezekana wengine tumetangulia mbele ya haki simu yako akakabidhiwa mama yako ama yoyote yule ambaye akawa anakuhusu katika hiyo simu yako. Sasa kwa nini nasema simu yako kabla ya kifo chako? Je, simu yako wewe ina nini? Ina vitu gani ambavyo umeviweka ndani yake ili utakapokufa isije ikawa tena ni majanga mengine yakapelekea umauti kwa watu wengine au fadhaha na taharuki kwa watu wengine? Leo kuna watu simu zao wanazitumia visivyo. Leo kuna watu simu zao ndio wamekuwa maadimini kwenye magrupu ya ngono. Inna lillahi Hebu fikiria sasa wewe ndugu yangu ambaye unamiliki simu yako, alafu wewe ndiye adimini kwenye grupu la ngono.
Wa inna ilaihi rajiun.
Imetokea sasa umeshatangulia mbele ya haki, simu yako aidha amekabidhiwa mama yako mzazi, au simu yako amekabidhiwa baba yako mzazi, au simu yako amekabidhiwa mke wako au mwanao. Ndiye anakuta sasa simu yako, kumbe wewe ndiye adimini. Tena wanauliza leo adimini, mbona leo hujatuma picha nzuri, alafu fulani mbona ametuma video mbaya? Yani wanakuambia adimini fulani hajatuma picha nzuri. Ina maana unatakiwa wewe sasa utoe mwongozo kama adimini ili ziweze kutumwa picha chafu kwenye hiyo grupu mliloko nalo. Sasa ndiyo mzazi wako anaangalia au mke wako anaangalia, anajiuliza kumbe mwanangu au mume wangu ndiye adimini kwenye hili grupu. Simu yako kabla ya kifo chako.